Karibu karibu ndugu mtazamaji wetu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Wanasayansi Huru, na mimi niliye mbele yako ni Daktari Silas Kishaluli, na mada kubwa ambazo tunaendelea nazo katika vipindi vyetu ni jinsi gani ambavyo unaweza kujikinga na magonjwa mbalimbali, na kipaumbele chetu cha kwanza ambacho tumetamani kila mmoja awe na kijua ni kwamba jikinge kwanza, ndipo utaweza kuishi maisha marefu ukafaidi yale matunda ambayo umeyashughulikia na kuyahangaikia kwa muda mrefu. Maana unapokuwa una afya njema, mwisho wake ni kwamba hata vile ambavyo umevihangaikia hapa duniani vinakuwa havina maana kwako. Lakini kwa muda mrefu tumeweza kuzungumza na tutaendelea kuzungumza habari ya kupunguza uzito. Kwa nini kupunguza uzito? Ni kwa sababu uzito uliozidi na uzito wa kupindukia ni chanzo cha magonjwa zaidi ya 32. Na tunaposema chanzo cha magonjwa ni kwamba kinasababisha watu wengine kufa kabla muda wao na wengine kupata ulemavu na kushindwa kutimiza majukumu yao yanayostahili. Kwa hiyo ndio maana tumewekeza zaidi katika kupungua uzito. Lakini kubwa ambalo pia tunaweza kuliendelea nalo leo katika mada ya kupungua uzito ni kwamba kupunguza kula sio kupungua uzito. Wakati fulani mada hii inaweza ikawa ni kweli kwamba unaweza ukapunguza kula na ukapungua uzito, lakini wakati mwingine unaweza kupungua kula na usipungue uzito. Kwa nini tunazungumza hivyo? Ninaomba uendelee kufuatana nasi katika eneo hili. Moja ni kwamba calories ambayo mimi na wewe tunaihitaji kwa ajili ya utendaji kazi wa mwili wetu ni aina ya nguvu ambayo inatumiwa na mwili, ambayo inahitajika ili mwili wako uweze kufanya kazi mbalimbali kama mapigo ya moyo, kupumua, kuwaza, kutembea, hata mimeng'enyo mbalimbali ya chakula tumboni inahitaji nguvu hiyo ya calories. Lakini pia kugawanyika gawanyika kwa cells wakati wa ukuaji kunahitajika pia calories. Lakini mwanadamu anaipata hii calories ambayo ni nguvu sehemu gani? Tunapata sehemu moja tu, kwenye kula vyakula, na kila aina ya chakula ina calories zake. Kwa hiyo kwa mfano mimi nilipokuwa na kilo 105 nilikuwa nahitajika kilo 1968. Kwa hiyo kilo 1968 ndivyo nilizokuwa nazihitaji kwa siku. Kwa hiyo ili niweze kupungua ni lazima nile vyakula vyenye calories chini ya hapo. Nitajuaje kama calories ninazokula ziko chini ya hapo? Ndio maana taasisi yetu imeweza kuleta matibabu haya na ushauri kwamba ni vizuri kila mmoja akajua exact kwa usahihi kwamba ni kweli anakula chini ili apungue. Maana ule usema kwamba nenda kapunguze starch, nenda kapunguze vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta, vya sukari, kwetu sisi hiyo haina mashiko, kwa sababu tumeona watu wengi wakifanya hivyo na wakishindwa kusaidika. Kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza wamewahi kufanya diet na mazoezi kwa muda wa miezi 8 akapungua nusu kilo. Kwa hiyo unaweza ukajua. Tukirudi kwenye mada yetu ya leo tunaofundishana ni kwamba kupunguza kula sio kupungua uzito. Kwa mfano, ukiangalia katika screen yako hapo utaona ya kwamba kuna vyakula vya aina tatu. Moja ni karanga, nyingine ni wali na nyingine ni viazi vitamu. Nimetoa kwa mfano ili uweze kuona ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaelewa mambo haya. Karanga kipakti kimoja ambacho kinauzwa shilingi 500 katika nchi yetu, ukiipima ina gramu ya uzito 62. Lakini karanga yenye gramu 62 inakupa calories kwenye mwili wako au nguvu ya kiwango cha 351. Lakini wali wa robo kilo na zaidi ya maana ya gramu 270 nao unakupa grams 351, sawa sawa kabisa na karanga kipakti kimoja. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu amekula kipakti kimoja, lakini calories alizozipata ni sawa sawa na mtu aliyekula wali robo kilo. Lakini sanjari na hilo, ukienda kwenye chakula kama viazi vitamu, zaidi ya robo kilo ukila ndiyo inakupa wewe calories 351, kwa maana ya gramu 373 ya viazi vitamu inakupa calories 351, sawa sawa na mtu aliyekula karanga. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna baadhi ya watu nawasikia wanasema kwamba mimi siku hizi nakula kidogo tu, wakati mwingine nakashindia kakaranga tu kamoja na maji basi imetosha, na jioni nakula kakoro. Lakini ukiangalia anakula kidogo, lakini kalori zilizopo katika vyakula hivyo ni vikubwa zaidi hata angekula wali robo kilo mchana na robo kilo usiku. Ninachojaribu kusema ni nini? Zoezi la kupungua uzito usilichukulie kwamba ni jepesi, ya kwamba kila mmoja anaweza tu kusema nenda kapunguze hichi na ukala unachojisikia. Ni lazima kuwe na ushauri ulio sahihi wa kitaalamu, kuwe na vipimo sahihi vya kitaalamu, na ndio maana kituo chetu kimewekeza sana katika kuhakikisha ya kwamba tunakujua wewe mwili wako unahitaji kalori ngapi kwa vipimo, na tunajua ulaji wako wa chakula kwa mwendo wa siku 7. Ukituletea ripoti tunajua na tunakushauri kwa usahihi zaidi kwamba tumeangalia ripoti ya vyakula vyako ulivyokula kwa muda wa siku 7 tulizokupa uende ukarekodi vyakula vyako. Tumeona ya kwamba unatakiwa upunguze 1, 2, 3, na upunguze kwa kiwango gani na usiongeze kiwango gani. Kwa hiyo tunaenda kwenye eneo linalokuletea shida kwenye vyakula. Kwa mfano, yuko mtu mmoja ambaye alikuja ofisini kwetu kutaka ushauri wa kupungua uzito. Mtu huyu baada ya kumwasesi tukajua ya kwamba mwili wake unahitaji calories 2000, na tukampa fomu na maelekezo ya kutuletea ripoti ya vyakula vyake atakavyovianza kwa kila siku kwa muda wa siku 7. Alipomaliza siku 7 akatuletea ripoti, tukajua ya kwamba yupo kuna siku anakula calories mpaka 5000. Sasa mtu huyu ambaye anatajika kuwa anakula calories 2000, yeye anakula mpaka calories 5000. Huwezi kumtibu na kumpunguza uzito kwa kumwambia nenda kale kapunguze starch, nenda kapunguze sukari, nenda kapunguze mafuta. Huwezi kumtibu hivyo, ni lazima uende specific, ujue anapendelea nini. Na bahati nzuri au mbaya, kwa utaalamu na uzoefu nilionao, watu wanatofautiana aina ya vyakula. Kwa hiyo ni lazima ujue mtu huyu anapenda vyakula gani, ili katika vile vyakula umshauri vizuri. Unaweza ukamshauri starch, lakini kumbe yeye ni mtu wa kula karanga kama hivyo. Ukirudi kwenye mada yetu, utaweza kuona ya kwamba kwenye screen yako ya kwamba mtu huyu ana kula karanga mbili kwa mfano. Karanga mbili ni sawasawa na gramu za uzito 124, lakini ukizila zinakupa calories kwenye mwili wako 702. Hii ni sawasawa na mtu aliyekula nusu kilo ya wali, maana nusu kilo ya wali yenye gramu 540 inakupa grams calories 702, sawasawa tuna karanga vibakti viwili. Wakati huo huo, mtu aliyekula robo tatu kilo ya viazi vitamu nayo imempa kiwango kile kile cha kalori. Kwa hiyo unaweza ukaona kupunguza kula au kula kidogo haimaanishi kwamba ndio kupungua uzito. Unakula nini na hicho unachokula kina kalori ngapi, na wewe mwili wako unahitaji kalori ngapi? Watu wengi na wataalamu wengi wanaposhauri habari ya kupungua kilo wanakosa hilo eneo, na ndio maana watu wengi sana wanapungua kilo kwa kubahatisha, Na mwisho wa siku wanashindwa kufikia malengo. Ushauri wangu ni mmoja tu, ya kwamba ni lazima ujulikane wewe mwili wako kwa urefu, kwa uzito, kwa umri, hata kwa jinsia yako unahitajika kula kalori ngapi, na watu wajue vizuri, mtaalamu ajue vizuri kwamba unapendelea vyakula gani na unakulaje, alafu baada ya hapo akuje kukuambia kwamba vyakula hivi punguza kwa kiasi fulani. Hapo ndio maana sisi tunaweza kukuambia ya kwamba unaweza kupungua robo kilo au nusu kilo au kilo moja au zaidi ya kilo 1 kwa wiki, na ukifuatia ushauri wetu itakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kuombe ndugu mtazamaji wangu, kwa sababu umetusikiliza mpaka hapa, ninaamini wewe ni mtu ambaye unajali afya yako. Kwa hiyo ni kuombe uendelee kusubscribe channel yetu, lakini zuri zaidi kwa kupenda jamii yetu isiendelee kupatwa na magonjwa, embu jaribu kushare kwa ndugu na majamaa na marafiki ujumbe huu, na zaidi ya yote, ukitaka ushauri au kusaidiwa kwa namna yote katika mada hii, wasiliana nasi kupitia namba hizo hapo zinazoonekana kwenye skrini yako, na utufuatilie kwenye vipindi mbalimbali kwa jina hilo hilo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Wanasayansi Huru. Mpaka kipindi kijacho, ni mimi daktari wako Dr. Silas Kishaluli.